Anguko la kisiasa nchini Tanzania. Hapa ni uchambuzi wa kitaaluma. Anguko la kisiasa katika nchi yoyote hujitokeza pale ambapo mifumo ya utawala, taasisi na mahusiano kati ya viongozi na wananchi vinapoteza mwelekeo, uthabiti au uhalali wake. Katika muktadha wa Tanzania, dalili za anguko la kisiasa zimeanza kuonekana kupitia mienendo ya kiutawala, migogoro ya kijamii na kuyumba kwa misingi ya kidemokrasia. Sababu na dalili na athari za anguko la kisiasa nchini Tanzania. Kudhoofika kwa taasisi za misingi ya kidemokrasia, yaani anguko la kisiasa mara nyingi huanza pale ambapo taasisi zinapopaswa kuwa huru na imara zinapoteza nguvu au kuingiliwa, yaani bunge kupoteza uwezo wa kusimamia serikali, mahakama kuonekana kuwa na upendeleo au ukimya katika masuala nyeti, vyombo vya habari kudhibitiwa au kuogopa kutekeleza wajibu wake. Hali hii huzaa utawala usiotazamwa, yaani unchecked power, ambao ni ishara ya wazi ya mfumo unapoporomoka. Sababu ya pili ni ulinzimishaji wa siasa na kujengwa kwa hofu. Pale ambapo siasa za hoja zinabadilishwa na siasa za vitisho, propaganda, utekaji au ukandamizaji wa wakosoaji. Hapa ndipo anguko la kisiasa huanzia. Hofu inapotawala kwa wanasiasa, wanaharakati, waandishi wa habari na wananchi wa kawaida. Inaashiria kuwa mfumo wa kisiasa haujengi tena uhuru bali huzalisha authoritarian drift, mwelekeo wa udikteta kimya kimya. Tatu, migawanyiko ndani ya chama tawala. Chama tawala kikianza kugeuka uwanja wa makundi ya kugombea madaraka, kupoteza dira ya awali au kukosa umoja kati ya maamuzi makubwa. Hii ni ishara nyingine ya anguko la kisiasa. Migawanyiko hii huathiri serikali moja kwa moja na mara nyingi huleta mfululizo wa maamuzi yasiyo na uthabiti au sera zenye msukumo wa makundi binafsi, si maslahi ya taifa. Nne, kuanguka kwa uhalali, yani crisis of legitimacy. Serikali inapoteza uhalali wa wananchi, iwe kwa sababu ya uchaguzi unaobishaniwa, maamuzi yasiyoeleweka, rushwa, ukosefu wa uwajibikaji au kupungua kwa imani kwa taasisi. Hapa ndipo kile kinachoitwa legitimacy crisis kinapotokea. Bila uhalali, mfumo wowote wa kisiasa huanza kuyumba na nguvu ya utawala hugeuka more coercive. Tano, kutenganishwa kwa raia na serikali. Dalili muhimu ya anguko la kisiasa ni pale ambapo wananchi hawana sauti katika maamuzi, malalamiko hayaelekezwi sehemu yoyote, serikali inaonekana utawala juu ya watu, si kwa niaba ya watu. Ukosefu huu wa ushirikishwaji hujenga hasira, miemko na utengano ambao kwa muda mrefu husababisha misuguano na wa kijamii na kisiasa. Sita, kuzorota kwa hali ya uchumi. Ingawa uchumi ni suala tofauti, mara nyingi anguko la kisiasa huongozana na sera zisizo thabiti, matumizi mabaya ya rasilimali, kuwepo kwa ukosefu wa ajira na kupungua kwa uwekezaji. Kutotabirika kwa kisiasa huwaacha wawekezaji wakihofia mustakabali wa nchi, jambo ambalo linalodhoofisha uchumi na kuimarisha anguko. Saba, kuchipuka kwa deep state na mitandao isiyo rasmi ya nguvu, yaani pale ambapo maamuzi makubwa ya nchi hayafanywi hadharani, kuna nguvu zisizoonekana zinazoamua hatma ya siasa au kuna watendaji wanaokiuka sheria bila kuadhibiwa. Nane, kuelekea kwenye siasa za kibinafsi zaidi ya taifa. Anguko la kisiasa hujidhihirisha pia pale ambapo viongozi wanatoa kipaumbele maslahi yao. Kiongozi mmoja anachukua mamlaka makubwa kuliko taasisi. Siasa inabadilika kuwa uwanja wa kulipiza visasi badala ya kujenga taifa. Hii inaonyesha nchi kuelekea kwenye personalized politics, hatua muhimu ya anguko la kisiasa. Nahitimisha kwa kusema kwamba.